Na tukisonga mbele, kamishna wa eneo la Kaskazini Isaiah Nakoru amezindua kampeni inayolenga kuzuia uuzaji na utumizi wa pombe haramu na bidhaa za magendo. Kampeni hiyo itaongozwa na maafisa wa polisi watakaozuru kaunti ndogo 69 katika eneo hilo.
Vita dhidi ya utumizi na uuzaji wa pombe haramu, madawa ya kulevya na hata bidhaa za magendo inazidi kuwa kipaumbele kwa serikali, huku hatua kadhaa zikichukuliwa kupambana na haramu hii. Hatua hii ilionekana wazi huko Meru Jumanne, wakati kamishna wa eneo la Kaskazini Isaiah Nakoru alizindua kampeni ya matokeo ya haraka itakayofanyika siku 30.
Also deal with the consumers, and that is why the government, the Gulf fraternity are here with us, so that they are able to sensitize and to engage the family, the community, so that they are told, this is liquor, this is illegal, this is not illegal, this is a counterfeit, this is not, and also the health standards of the community is also going to be.
Kampeni hii italenga kuwafunza hasa vijana maradhi ya utumizi wa pombe haramu. Kampeni hii pia itawahamasisha vijana kutopotezwa na wanasiasa wanaowania viti vya uchaguzi wa mwaka 2022. Hali ni ile ile huko kaunti ya Migori ambapo ongezeko la uuzaji wa bidhaa za magendo umesababisha kamishna wa kaunti Mwangi Miru kuonya wanabiashara wanaouza pombe haramu na bidhaa za magendo. Kulingana na Mwangi, bidhaa hizi hupitia mpaka wa Kenya na Tanzania.
Kuna wale ambao wanafanya biashara halali na wanapoteza kwa njia moja ama nyingine, ikiwa watu tutaruhusu wale ambao hawafuati utaratibu wa sheria na waanzishe biashara haramu, wana pia undermine wale ambao wanafanya biashara haramu, halali. Kwa hivyo ndio tunataka kuprotect pia wale ambao tunaita legitimate businessmen, lazima wawe protected.
Bidhaa nyingi za magendo zinazotengenezwa nchini huku zingine zikitoka nchi za Ulaya zinaweza kusababisha madhara kwa binadamu.
Kuna wale ambao wanafanya biashara halali na wanapoteza kwa njia moja ama nyingine, ikiwa watu tutaruhusu wale ambao hawafuati utaratibu wa sheria na waanzishe biashara haramu, wana pia undermine wale ambao wanafanya biashara haramu, halali. Kwa hivyo ndio tunataka kuprotect pia wale ambao tunaita legitimate businessmen, lazima wawe protected.
Stanley Nyaringita nikiripotia runinga ya KU Nairobi.